Kwa namna ambavyo walijiandaa na namna mashindano yalivyokwenda, wewe unaweza kuzungumziaje kwa kile ambacho kimefanyika kwa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi walioweza kusimamia ligi mpaka imefikia tamati?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza, wamefanya kazi nzuri, maandalizi mazuri, mashindano mazuri. Ni aina ya mashindano ambayo nayafuatilia kwa sababu nimekuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam miaka 9, nimekuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam miaka 9, nimekuwa mwenyekiti wa chama cha Ilala miaka 4. Kwa hiyo ni aina ya mashindano ambayo sijapata kuyasahau. Kwa hiyo muda mwingi napata nafasi, nafuatilia, nafika viwanjani kama hivi. Uzuri ni kwamba leo nimealikwa kama mgeni rasmi. Lakini kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, kumpongeza mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Dar es Salaam na kamati yake ya utendaji. Wanafanya kazi nzuri, lakini maandalizi pia ya fainali ni mazuri. Mpira umepigwa hapa mkubwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu hao wawakilishi watatu ambao wamewapata watakwenda kuwawakilisha vizuri na hatimaye kuweza kupanda katika hatua nyingine. Kwa hiyo ndio Dar es Salaam inatakiwa kuwa hivi. Dar es Salaam inatakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo mwenyekiti anaitendea haki pamoja na kamati yake. Unaweza kuona vijana wana hari, kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wanakwenda kuwakilisha vizuri mkoa wa Dar es Salaam, na ndio ritani kwa mwenyekiti, ndio ritani kwa chama cha mpira wa miguu Dar es Salaam, kwamba vijana wao wamewaandaa. Na umemsikia hapa mwenyekiti ametangaza milioni 1 kwa kila timu kuelekea kwenye hizo fainali. Kwa hiyo faraja pekee ambayo DRFA wataipata ni kuona kwamba vilabu vyao vinafanikiwa katika huko wanakokwenda kwenye fainali hizo za RSL. Si tupo na mimi pia ni mwana Dar es Salaam, kwa hiyo nawatakia kila laheri ili waweze kuongeza idadi ya timu katika jiji la Dar es Salaam.
Unaona taifa likivuna vipaji kutokea kwenye mashindano kama haya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam?
Nimeona kwa sababu nilikuwa natoa zawadi, lakini wakati natoa zawadi pia nilikuwa najaribu kujiridhisha kwamba hawa vijana wana umri sahihi katika hii level waliokuwepo. Kwa kweli nimejiridhisha pasina shaka ni vijana wadogo, na bahati nzuri kuna kanuni ya ligi za mikoa ambayo inasema ni timu zinatakiwa kuchezesha vijana wasiozidi nafikiri miaka 17 kama sio 20, chini ya under 20, chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo nimeridhishwa pasina shaka kwamba baada ya miaka mitatu minne hawa vijana watakuja kulisaidia taifa, kwa maana watakuja kuwa katika ligi kuu kwa NBC, na unapokuwa katika ligi kuu ya NBC maana yake hata nafasi yako ya kuchaguliwa katika timu ya taifa inakuwa kubwa. Kwa hiyo watakapofikia hapo maana yake watakuwa sasa wako katika wakati wa kulisaidia taifa. Kwa hiyo tuendelee kusupport hizi ligi kwa sababu ndio zinatoa kina Samatta, ndio zinatoa kina Faisal na vitu vya aina hii. Asante, shukrani, asante.
Viongozi wa wilaya tumepewa ushirikiano wa kutosha kutoka chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam. Hata muunganiko ule wa mashindano yenyewe umebeba taswira ya mzima ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama mwakilishi wa chama cha mpira wilaya Temeke, okay, anasema ushukuru kwa kidogo, wakati kingine kikubwa Mungu anakuletea. Nashukuru timu yangu ya Kago imeweza kupata nafasi ya kwenda kucheza kwenye kituo. Nitawaita, nitakaa nao, tutakubaliana na tutasaidiana vitu vya msingi ili mafanikio yawe makubwa, kwa sababu utakapowasaidia Kago manake unaenda kuvisaidia vipaji vya mpira kuweza kupata mkoa na kuweza kupata timu ya taifa iliyokuwa bora.
Kamtande, umeingia baada ya uchaguzi hivi karibuni, pengine focus yako ni ipi sasa baada ya panda shuka za TEFA ambazo kulikuwa na mvutano hapa na pale na mwisho wa siku umeingia madarakani hivi sasa, nini sasa unakifanya kuhakikisha kwamba miaka 4 ijayo Temeke inakuwa juu kisoka?
Mimi kiongozi wa mpira shehe, na mpira unatakiwa uchezwe, hauhitaji kelele.
Hatari.
Na kama ni kiongozi wa mpira, kwa hapa nilipofikia ndani ya mwaka mmoja na nusu, njoni TEFA muone misingi mizima ya mpira nimeiweka, na kipaumbele changu uwanja utumike, ikiwezekana fainali hizi mwakani zichezwe pale Tandika kabisa kabisa.
Hahitaji kelele. Acha bwana. Acha bwana.
Mungu yupo, naomba anipe nguvu, busara, uvumilivu na hekima. Kadiri wanavyoni challenge wananipa nguvu zaidi.
Jana umesikia uchaguzi umefanyika kule, wamepatikana viongozi wapya. Wewe kwa upande wako umeshukuliaje?
Tambua mimi mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Temeke, haipo mamlaka yoyote iwe mahakama, DRFA, TFF au serikali iliyonitengua. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira, nitashirikiana na taasisi hizo zote Kuhakikisha mpira unachezwa Temeke, hataonewa mtu. Hizi ni challenge za kunifanya mimi niongeze nguvu za kwenda kuusimamia mpira wa Temeke. Wote wale mimi naamini wako chini yangu na ni wenzangu.
Unawakaribisha waje?
Karibu sana na wakaribisha tuje tupiganie mpira wa Temeke. Temeke ndo kitovu cha mpira Dar es Salaam, shehe.
Ndio.
Kwa hiyo tukitulia sisi, Dar es Salaam itatulia.
Kwa hiyo wakaribie, unawakaribisha.
Kwa hiyo naamini hawana shida, ni wenzangu wale wananipa support ili na mimi niupiganie mpira Temeke. Wananikomaza. Wananikomaza shehe.
Kila la heri.
Asante sana.